Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii. Kujiandikisha njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza batoni hilo la alama la kengele limeandikwa, alama hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kuwa kuna taarifa ambayo imeingia. Sisi ni Congo Yetu News TV. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa ambazo tumekuandalia. Leo hii ni tarehe 15 mwezi ni wa 4 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama kawaida, kwenye ardhi ya Kongo ambapo Nord Kivu, Sud Kivu na maeneo mengine nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kunaendelewa kuripotiwa usalama mdogo unaosababishwa na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha kama Twirwaneho na M23 ambapo wanapigana na jeshi la taifa FARDC wakiungwa mkono na Wazalendo na jeshi la Burundi pamoja na FDLR. Naam, habari zetu bila kuponda muda tutazianzia huku Nord Kivu ambapo Masisi katika maeneo tofauti kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi. Mjini Goma pia bado risasi inasikikana. Huko tutakupeleka tena huko Sud Kivu katika milima ya Uvira tukuelezee mengi yanayoripotiwa kati ya wazalendo. Kuna habari mingi ambao zinaendelea kutamba. Bila shaka acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Huko katika teritwari ya Masisi, Gatoi, Ntende pamoja na Gasha kumeweza kuripotiwa mapambano makali. Ni mapambano ambayo kati ya kundi la Wazalendo FARDC pamoja na wajeshi la Burundi wameweza kushambulia kundi hili la M23. Ni mapambano ambayo yameanza asubuhi na mapema hadi saa 10 nikirikodi habari hizi, mapambano bado yalikuwa yanaendelea. Mapambano hayo imeripotiwa ya kwamba hakuna yule hata mmoja aliyeweza kurudisha mwenzao nyuma katika ya makundi yanayopigana FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi wakipigana na kundi la M23 AFC huko maeneo ya Masisi. Habari zinazotoka huko, wale tumeongea ambao wako kwenye uwanja wa mapambano wamesema wameona jeshi la M23 wengi wakitumwa kwenye uwanja wa mapambano kuwapea wenzao msaada. Maana yake mapambano hayo ni mapambano ambayo siyo mapambano rahisi. Lakini tutaendelea kufuatilia habari hiyo katika habari zetu zijazo. Tutaweza kujua mengi kuhusu mashambulizo hayo ambayo yanaendelea kuripotiwa huko Masisi kati ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo pamoja na kundi la waasi wa M23. Ni mapambano ambayo yameanza asubuhi. Walikale pia kumeweza kuripotiwa mapambano. Walikale, mahali ambapo kumeripotiwa mapambano ni kwenye mpaka wa teritwari ya Masisi na Walikale, ambapo jeshi la taifa FARDC na kundi la M23 pamoja na Wazalendo wanaendelea kupigana vikali. Ikumbukwe ya kwamba mbeleni kundi hili la M23 lilikuwa limeuteka mji wa Walikale, lakini baada ya siku Chache wameweza kutolewa kwenye mji huu. Kwa sasa ilikuwa imeripotiwa ya kwamba wako kilomita 20 kutoka mji wa Walikale. Hapo sasa ndipo kumeweza kuripotiwa leo hii tarehe 15 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2023 na 5 kumeweza kuripotiwa mapambano makali huko Walikale. Huenda jeshi la taifa linajaribu pamoja na wazalendo na jeshi la Burundi kuwavurusha nyuma ama mbali na mji wa Walikale kundi hili la M23. Ama kundi hili la M23 nao wanataka kuingia na kukamata tena mji huu wa Walikale. Katika habari zingine, tukirudi mjini Goma kwenye msitu wa Virunga, bado risasi inaendelea kuripotiwa huko. Jeshi la M23 laendelea kuindana kama paka na panya na wazalendo FDLR ambao wanapatikana kwenye msitu huu. Ni baada ya tarehe 11, 12 na 3 jeshi la wazalendo na FARDC kujaribu kuingia mji wa Goma na kukamata tena. Walipojaribu wameweza kupigana na kundi hili la M23, lakini wazalendo hawakuweza kufaulu kuwatoa mjini huu Goma. Hapo hapo jeshi la M23 limeamua kuanza kushambulia wakitumia silaha nzito na mabomu na makombora, wakitumia hata ndege za aina ya drone kuendelea kushambulia jeshi la FARDC wazalendo ambao wanapatikana kwenye msitu wa Virunga. Na habari zingine zinasemekana ya kwamba tangu mashambulizo hayo ya 11 na 12 na 13 tarehe mwezi huu, jeshi la M23 limeanza kuweka mabarieri kwenye mabarabara ili waweze kuwacheki watu wanaosafiri ama wanaofanya aktivite zao. Tukielekea huko Sud Kivu, habari ambazo zinaendelea kuripotiwa huko Sud Kivu zinasema kuwa kamanda wa kundi la Wazalendo ama Maimai ambaye anayejulikana kwa jina la Joel Nyamunene ametangaza kuwa amejiunga na AFC. Kamanda huyu Joel Nyamunene ambaye alikuwa anajulikana kama Maimai, ambaye alikuwa anapigana huko na kundi la Twirwaneho na Wanyamulenge kwa ujumla, kwa leo ameweza kutangaza akiwa mjini Goma kuwa ameweza kujiunga na AFC na akisema ya kwamba lazima wapigane na utawala mbaya wa Rais Felix Antoine Tshisekedi. Ikumbukwe ya kwamba huyu ameweza kujiunga na AFC baada ya Twirwaneho nayo kujiunga na AFC M23. Ikumbukwe ya kwamba anayejulikana kwa jina la Maimai Rushaba naye ni jenerali, wiki mbili zilizopita ameweza kujiunga na kundi la Twirwaneho ambapo alipokelewa huko Kahororo na kamanda ambaye anayeongoza huko Kahororo wa Twirwaneho, Colonel Isaac, ambapo amepokelewa huyu Rushaba, Jenerali Rushaba ameweza kupokelewa hapo Kahororo akiwa na jeshi 80. Na hapa ndipo nitatamatisha habari ambazo nilikuwa nimekuandalia jioni ya leo, nikikualika kuwa nasi ili uje kupata habari zingine tutakazokuletea. Sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana, jioni, ili tukujuze mengi yanayoendelea kutamba kwenye ardhi ya Kongo. Kwa hivyo usiende mbali nasi, kaa karibu nasi. Kukaa karibu nasi ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni moja, hakuna njia mbadala, hakuna gharama, hakuna malipo, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, jambo la maana haustahili kusahau ni kubonyeza tu button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification. Na kushukuru wewe ambaye umekuwa nasi na kutakia kila laheri. Asante sana.